What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kufanya review ya beat ya Sebene, namna gani ambavyo ilipigwa na namna gani ambavyo tulifanya mixing na mastering na kila kitu mpaka kuweza kupata hiyo product, jinsi gani ilifanyika mpaka ikanyoka namna hiyo. Na beat umeshasikiliza kidogo, so then baada hapo tutakwenda kuangalia moja kwa moja kwenye point ni vitu gani ambavyo asa tulikwenda kumix. Kwanza kabisa tutaenda katika upande wa bass. Bass tulitumia katika Cubase kwa sababu wakati naenda kuingiza gitaa, huyo mpiga gitaa wangu alikuwa anatumia programu ya Cubase, kwa hiyo tuliingizia bass gitaa hiyo katika Cubase. So tusikilize bass gitaa ilivyoenda na jinsi gani ambavyo ilimixiwa. Let's go. Okay, so acha tuzime effect then tusikize ikiwa haina effect bass ina sound vipi. Nikiwasha effect, so nikizima unaona kabisa kuna huge different kabisa between ya hiyo original version na hiyo version ambayo tayari imeshamixiwa. So kitu cha kwanza ambacho kimemixiwa hapa bana, haya mambo nasema ni siri, usiseme, ila si tuambiane kusudi tuweze kusaidiana muweze kutoa product kali sana. Okay, kitu cha kwanza hapa ni kwa tumezima frequency za mids hapa kwa sababu hii ni bass, hatuhitaji sana iwe na maneno. Kwa bass lazima ingurume tumboni. Ndio maana hizi frequencies hapa katikati za mid zote hizi ni mid. Pia katika upande wa high pakawa pamepandishwa kidogo. Hizi high zimepandishwa kwa sababu gani? Ili mtu yule ambaye anasikiliza muziki katika headphone pia bass aweze kuisikia. So bass waga tuna boost kidogo frequency za high kwa ajili ya kuweza kumpa ladha yule msikilizaji ambaye atasikiliza katika headphone, katika speaker za laptop. So inasaidia kuweza kupata ile tone nzuri katika different system za music. So nikizima EQ, so unaona bass inakuwa ina frequency, kwa maana yake haiwezi kwenda kufanya ugomvi na vocals. Vocals zinaweza kupata nafasi nzuri kuweza kukaa. Kitu cha pili hapa ilikuwa ni compressor, na nilikuwa nimeshaelekeza matumizi ya compressor, lakini next time nitakuja kuelekeza compressor inatumika vipi katika kumix hayo magitana, na tutakuja kuandaa somo special. Nikianza kuelezea hapa video itakuwa ndefu sana, mtachoka. Na kitu cha pili hapa compressor nyingine, so tutazima hizi compressor tusikie zilifanya kitu gani. So kikubwa ambacho kimefanyika katika compressor hapo ni kunyanyua tu hizo gitaa zetu, ndio kikubwa, na pia kuzifanya haijafanyika too much compression katika hizi gitaa. Sana sana ni kunyanyua tu hizo bass ziweze kuwa front ili kusudi msikilizaji aweze kuwa na vibe anapokuwa anasikiliza hiyo beat na bass jinsi inavyokuwa inashika vizuri. Na kitu cha mwisho hapa ilikuwa ni hii X noise kwa ajili ya kutoa noise katika gitaa, kwa sababu wakati tunaingiza zile gitaa zile wires zilikuwa zinatengeneza kidogo noise. Kwa hii inatusaidia katika kutoa zile noise za kwenye gitaa. So tuizime. Kiwasha. Okay, hiyo ndio upande wa bass jinsi ambavyo tulimix. So tutakwenda moja kwa moja straight kwenye sound nzima. Let's go to the sound, tuangalie kwanza ilikuwa nini. Okay, actually bana, huku bana hamna touch, hamna kitu kigumu sana kilichokuwa kimefanyika. Kwanza kabisa ni good right of choice ya samples. Samples zilikuwa very clean, zilikuwa zimenyoka sana, kwa hakuhitajika kufanya mambo mengi sana kwa sababu samples zetu zilikuwa very clean. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni kufanya balancing tu ya leveling ya muziki mzima. Okay, na kitu kingine bana hapa ilikuwa ni kilichofuata hapa ilikuwa ni hizi hapa shakers. Ni balancing tu, zingatia kwamba hapa kilichokuwa kimezingatiwa hapa bana ni balancing tu ya mziki wetu. Hakuna mambo, hakuna kitu kingine kikubwa ambacho kimefanyika. Ukiangalia hapa hizi congas zimebalansiwa kwenye 2.1 na hizi shakers zimekuja hapa kwenye 7.3. Umeona? Yes. Hakuna effect, hakuna effect. Baada hapo ikaja effect hii hapa. Lakini ikawa nimeshusha mpaka kwenye 17 hapa.
Yes, kwa sababu haiwezi kaa juu sana, kwa sababu hichi ni kitu fulani ambacho yaani kinafanya tu groove iweze kuwa na vibe, na maana kimekaa chini zaidi. Kwa ukiangalia hapa ni mlolongo wa dB ambazo zinapishana sana katika levels tofauti tofauti, mwisho wa siku zinatengeneza kitu kimoja. Kitu kingine ni kiki hapa, kiki imeshuka mpaka kwenye ya 3.9, you see, yes. Hapa 3 ya 2.3, sikutaka ikae 0 na nitakuja kusema baadaye kwa nini. Kitu ambacho kimefuata hapa ilikuwa snare. Snare imepunguzwa kwenye hasi, yani ni 0.4, negative 0.4 negative. Kwa nini? Kwa sababu snare kwenye sebene lazima ibonde, lazima ihit. Kinachofanya mtu awe na vibe na sound ni snare. Snare ndo ina run mziki wako wote. Yani snare ikiwa doro, maana yake kwamba kiki kitawala snare hamna, kuna kitu kidogo kinakuwa kinapungua katika sound, lakini snare ni kitu muhimu sana. Maana hii snare ya 7 haikupungua chochote, nilipunguza tu as 0, hiyo negative 0.4 ya kidogo tu, lakini sikutaka ishuke kabisa, nataka ibaki pale kwa sababu ndo ina run mziki, ndo watu wakisikia pang pang paka paka paka, ndo mtu anakuwa anaweuka vizuri. Kitu kingine hapa ilikuwa nini? Hapa ilikuwa hamna tena kitu kingine kwa nini? Okay, hapa hamna kitu kingine. Sasa bass nisha kuelekeza kwa jinsi gani nilimix, ndio maana sasa hapa sasa ukija kusikiza jinsi ambavyo inashikana ndio utaelewa zaidi. Kwa hiyo bass ilipunguzwa mpaka kwenye 2.1. Lakini kwa nini kule kiki nilishusha? Nilishusha kiki kwa sababu nilikuwa nataka bass itawale. Hii ni sebene, kinachofanya mtu acheze katika sebene ni ile bass ti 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 ti, dum, dum, ti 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 ti. Sasa ile pale ikianza kupambana na makiki na manini haipati nafasi vizuri. Ndio maana kiki nikaishusha kidogo ile bass yangu iweze kupata nafasi, kwa sababu bass ndio nataka itawale, kiki sindikize bass. Kuna muziki mingine bass inaweza kasindikiza kiki, lakini kuna muziki kiki inaweza kasindikiza bass. Sasa hapa kiki yangu nitaka ikae mbali kidogo, iache bass ifanye kazi. Okay, hivyo ni jinsi ambavyo ilivyokuwa, hakuna effect yote. So bass nilipunguza lakini kidogo. And then kitu kingine ambacho kimefuata hapa ni sasa tunakuja kwenye upande wa rhythm. So watu wengi mnakuwa mnashindwa kumix magitaa kwa sababu mnakuwa mnachanganya na effect ambazo sometimes zinakuwa hazipo katika matumizi ya hayo actually kwa ajili ya kumix hizo gitaa zenu. So tazima effect, tuangalie effect zimefanya kitu gani katika hii gitaa yetu. Tusikize. Tukiwasha, tukizima. Okay, nazima na reverb. Okay, sasa hapa actually hapa ni nini? Kitu cha kwanza hapa tumetumia ni Voltage Amps guitar. Hii hapa inapatikana katika Waves namba 16, na kuna watu ambao bana hawana Waves namba 16 bana, wanatumia namba 15 wakati 16 imetoka bana. Hebu nicheki, niambie Talent, nataka hiyo Waves mpya bana, mbona ya Kinyamwezi sana, nami nitakupatia ndugu yangu bila shida yoyote. Sasa hapa nikiwa nimetumia gitaa katika kumix hiyo gitaa yangu. Ehe, na mambo hayakuwa ya asili. Ni preset ambayo nimetumia hapa ni hapa clean. Yes, nitumia hapa preset, then baada ya hapo nikaja nika set sasa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nataka. Kwenye treble niliongeza kidogo, middle nikaacha, bass nikaacha, sikutaka sana kutoa mambo yawe mengi. Na focus pia niliongeza kidogo ili kusudi vocal yangu isiweze kupotea katika ramani. Lakini pia katika upande wa hapo wa effect nitumia clean, sikutaka haya ma drive haya ma effect haya. Nitaka tu clean. Lakini preset zipo nyingi hapa sana unaziona hapa, so pia unaweza ukacheki kwako hivi ambayo ita sound vizuri. Lakini pia ukishaweka hakikisha kwamba una set sasa hizi hapo unacheza nazo vizuri ziweze kupa ile toni ambayo unataka. Ehe, hapa tukiwa tuweke na delay kidogo. Sasa gitaa ni kuweza kufanya Kuipa uhai hiyo rhythm yetu, kwa sababu bila ikiwa haina delay maana kama inakuwa inapelea kidogo hivi, lakini delay feedback kidogo ilikuwa nyingi kusudi uweze kuweza kucatch ile vibe, lakini delay nilikuwa nimeweka 5 tu, analog nikaa nimezima, sikutaka effect zote hapa, nikaacha. Kwa hiyo tuzime na kuwasha tusikie tofauti. Yeah, so gitaa unaona ni kwa mbali na inaweka kitu fulani, yani kitu fulani hivi, yani kitu fulani hivi. Yeah. Sasa kwenye upande wa balancing hapa nika nimetumia 6.7 kwa sababu huu ni mziki na hapo kuna sauti zitakuja kuingia, kwa gitaa lazima zisupport sauti za msanii, okay? Kwa hiyo gitaa ilipunguza mpaka hapo kwenye 6.7 ya rhythm. Aha, kwa pamoja katika instrumental na kila kitu, manake hapa zitakuja kusound kama ifuatavyo. Let's go. And kitu kingine hapo ilikuwa ni hizi hapa brass. Let's go. Asa tuangalie kitu ambacho tumekifanya hapa katika hizi brass. Brass hapa kuna vitu vingi. Cha kwanza ilikuwa ni delay tu. Delay kufanya kwamba yes, kuzipa y, kwa sababu kama hapa delay hamna, manake drums na hii inakuwa ina y. Tuzime tuone. Tukiwasha, you see, yeah, kwa hiyo ya hizo videlay kidogo vinakuwa vinaongeza kautamu fulani hivi. Yeah, and kitu kingine ikawa ni fresh air kwa ajili ya kuzifanya kuzipop out hizo brass kusudi zisiweze kusikika chini. Kwa nika nimeongeza high pamoja na mid kidogo. Tuzime. Tukiwasha, yeah, zinakuwa na utamu tajiri yangu. So okay, hicho ndio kilikuwa ni kitu kingine, na kitu ambacho kimefuata hapa tuangalie kwenye sound, ilikuwa pia kuna rhythm nyingine hapa. Okay, tutazima effect zetu zote tusikie jinsi ambavyo ita sound. Tukiwasha, okay, so hapa bana hakuna cha siri, hatufichani bana, mambo ni haya hapa. Wewe chukua, nenda kajifunze, piga nondo, pata wateja na utengeneze pesa nyingi, usaidie familia yako. And hapa kwanza kabisa okay, kwenye preset kwanza hapa nimetumia electric. Hapa unajua kuna acoustic, electric. Ukishaona umepiga masolo masolo na makolokolo kama jua, hapo lazima utumie preset za electric. Then baada hapo nikawa nimetumia hii preset ya space tone. And then nikaja sasa nikaseti hapa ninavyotaka mimi. Kwenye upande wa reverb nitumia club, sikutaka reverb iwe hall. And then delay ndio ikawa ime take space katika kudelayisha, yani gitaa ikiwa na kadelay fulani inakuwa ndio ina make sense zaidi. Upande wa high ikawa full na compressor ikawa kwenye push kwa ajili ya kufanya gitaa yangu iwe mbele ya mziki, isikae sana chini, itakuwa isikiki vizuri. Aha. Na kitu kingine hapa ikawa kwenye upande wa EQ. Yes. Tukiwasha hii, mtu anaweza kusema mbona hapa kuna vitu vimedumbukia sana. It doesn't matter. Kitu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba ni nini unachotaka kwenye masikio yako. Je, ulichokuwa unakitaka kwenye masikio yako umekipata? Kama umekipata, good to go, usipoteze time. So hii gitaa bana ilikuwa na mamidi na kila kitu. So hizo zote ambazo nilikuwa nimekata hapa ni ma frequency fulani ambayo nilikuwa sihitaji na ilikuwa inanizingua kinoma noma. Tusikilize hapa jinsi ambavyo kitu gani ilifanya. Nikiwasha, so sihitaji bass. Kwanza huku nimetoa tu bass, hapa nikaa nimetoa frequency ya mid ambayo ilikuwa ya hovyo. Sikize. Na hii hapa. Nasikia balaa hilo. Hiyo ndio ambayo nikawa nimetoa. So kwa pamoja na hii effect yangu ya kwanza. Okay, sasa tukisikiliza kwenye sound Ndio tunakuja kupata kitu kama hichi hapa. Tukifungua na rhythm na kila kitu pale. Tunakuja kupata mzigo kama huu hapa. Okay, tusikize kitu kingine. Hapa kuna hii. So hii hapa niweka tu reverb, sijaweka chochote. Yeah. Na reverb. Yes, sometimes reverb peke yake tunaweza kukupa vitu ambavyo unaweza ukawa hujui unavipata hapa, lakini kwenye reverb tu unapata na muziki na sound unasikia imenyoka. Let's go. Okay, kwenye upande wa hizi brass za hapa, ya ni kitu kile kile tu, wala sija hapa kwenye hizi brass za hapa hizi pe pe pe. Ehe, hichi hapa hichi. Yeah, ikani nimeboost tu hai nikizima. Yaani ukishajua mambo ya mixing tu mzee wangu, unakuwa unaweka vitu for the purpose. Yaani utitii tu vitu ovyo ovyo unavyotaka wewe. Unakuwa unajua hichi kifaa changu kimelaki hichi, hicho ndio kitu cha msingi ambacho unaenda una fix pale. You know what I'm saying? Yeah. Okay, hapa tena kuna gitai ya umeme. Sasa hii hapa mzee wangu, hicho ambacho kimekuja kufanyika hapa ni EQ tu. Tumekata tu hii space ya huko ambayo ilikuwa haina kitu chochote. So kwa ni kizima inakuwa na base ambayo haihitajiki kwa ajili ya kitu chochote kile. Ya, sikuwekea reverb, sikuwekea chochote kile. Nilitoa tu hiyo low, na baada hapo sound yangu ikasound kama hivi. Okay, hapa kuna filimbi hapa, tusikize filimbi tulifanya nini hapa kwenye filimbi? Sikuweka chochote, niliacha. Yaani sio kila kitu na mix tu. Kwa sababu tu ushaona kuna wakati wa kumix umefika wewe una mix tu, eh? Hapana. Hapa nilibalance filimbi, nilipunguza mpaka kwenye 7.5. Almost vitu vingi sana nimefanya ndani ni kubalance tu. Kama hii hapa ni balance nikashusha mpaka kwenye negative 5. Then tusikilize. Okay, sasa nadhani sina kitu kingine ambacho nimebakisha katika hili sebene. Labda hii tuangalie kama effect nitakuwa sijazielezea. Okay, hii gitaa imepita kwenye chain ile ile. Okay, kwa hiyo inaja kwanza kuelezea tena. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndo sound nzima ya hii sebene jinsi ambavyo ilipigwa. Kwa haraka haraka unaweza kusema ina mambo mengi sana, lakini haina mambo mengi, ila ni mziki ambao umetengenezwa vizuri. So tusikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, then nitakuja kuaga. Let's go.
Okay. Bwana. Okay, ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa, ndio beat yetu jinsi ambavyo tuli mix. Zingatia sana uchaguzi mzuri wa sample, uchaguzi mzuri wa kiki, magitaa yako piga vizuri, mix vizuri, balance vizuri, EQ vizuri, weka kila kitu kwa sababu sio ulimuona mtu aliweka. Okay, mimi sina ziada bana, tu Talent na kukumbusha tu kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Talent Music Academy bado ipo, tunafundishana huko mambo mengi yanayohusiana na muziki kwa ujumla, kuanzia kuupiga, kumix na kumaster. Vifaa vya studio vipo kuanzia vipya na used. Mimi napatikana Tanzania bana. Tunasema mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.